Adui ya Waluhya. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo? Bas, mimi nimefika hapa kutoa shukurani kwa wananchi wa Kisa East kwa kumchagua huyu kijana Mheshimiwa Duda kwa chama chetu cha DCP kuwa MCA wa Kisa East. Nataka niseme asanti, asanti, asanti. Mimi najua nyinyi ni watu ya one term kwa sababu mlinionyesha kwa debe. Kulikuwa na mtu ya ODM mkaangusha, wa UDA mkaangusha. Mimi natolea nyinyi kofia, watu ya Kisa East. Mimi nimekuja kusema ya kwamba watu ya jamii ya Mulembe na watu ya Mlima Kenya ni kitu kimoja. Sisi nataka safari ya Mheshimiwa Rais Mwai Kibaki na marehemu kijana Wamalwa tuanze hapa magharibi, milima yote iungane, Mlima Elgon na Mlima Kenya, tukue kitu kimoja, tutafute serikali. Serikali ya Mwai Kibaki na kijana Wamalwa ndio ilileta maendeleo katika Jamhuri ya Kenya. Na nyinyi Waluhya, siku mlitembea na watu ya mlima, mlipata manufaa. Mimi nakuja kuuliza nyinyi kwa heshima, mkubali tushikane na mlima na Wakenya wote, tutafute serikali pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Kasongo aende nyumbani. Kwa hivyo mimi nataka niseme, niliona hii akina watu ya ODM wakinipigia kelele ati chama ya DCP ni chama cha kikabila. Mimi nauliza, hapa ni Wamunyoro? Hapa ni Nyandarua? Hapa ni Kirinyaga? Hapa ni Kiambu? Hapa ni Meru? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? MCA wa hapa Kisa ni wa chama gani? MCA wa hapa Khwisero ni wa chama gani? DCP ni chama cha kitaifa, si cha kitaifa? Kwa hivyo mimi naambia wewe ODM, mimi nimenyorosha nyinyi hapa Kisa. Na nyinyi ODM mambo yenu imekwisha. Tangu mshikana na Kasongo mambo yenu imeharibika. Tunaomba hapa kwa Mulembe Nation, watu ya ODM walitumia nyinyi vibaya miaka mingi. Muachane na hiyo ODM, muachie Kasongo, mjiunge na United Opposition. Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Ya mwisho nauliza kwa heshima, mshike viongozi wenu, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Edwin Sifuna, Cleopa Malala, mshike viongozi wenu. Mtaunga viongozi wenu mkono? Wale wanasema umoja wa Luhya, umoja wa Luhya, umoja wa Luhya. Mimi nataka niseme mambo ya Kasongo imeharibika. Ametoka ng'ambo usiku, amesikia tuko hapa, anatafuta ndege atakuja hapa kung'ang'ana na sisi. Alikuwa tegemeo yake ni hapa kwa Mulembe Nation. Na mimi vile nimeona hapa hakuna mambo ya Kasongo. Hapa naona hakuna mambo ya Kasongo. Hapa ni one term, si one term. Wacha nione watu ya one term, watu ya one term, watu ya one term, one term, one term. Ya mwisho nikimalizia, watu ya Kisa East nataka kuuliza nyinyi, mnatuunga mkono tuungane, tutafute kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo? We want to assure the people of Western Kenya ya kwamba tutasikizana sisi zote katika United Opposition, tukuwa na one single presidential candidate wa kupambana na William Ruto. Na mimi nauliza umoja wa jamii wa Luhya, msikubali kugawanyika ati wa Bukusu, ati wa Kisa, ati wa Maragoli, ati wa Nyole, ati Banyala, ati Busoso. Umoja wenu watu ya Mulembe ni nguvu yenu, ni umoja wenu. Msikubali kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila. Muongee kama jamii ya Mulembe. Kura yenu ni zaidi ya milioni 5, na nyinyi mkija kwa meza mkiwa kitu kimoja Na kura milioni 5 mtakuwa ndani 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 ya serikali. Na mimi niseme nikiwa hapa Mulembe, mimi na watu yangu pale mlimani tuliunga Kasongo mkono, na alikuwa ametukosea, alikuwa ameua watoto ya Wakikuyu na wamama kanisani Kiambaa, akaleta vita akaua Wakikuyu, tukamsamehe, tukamchagua akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama sisi tulisamehe muuaji tukampa kura, nyinyi watu ya Mulembe Nation bado kosea sisi. Sisi tukiamua tuchukue mmoja wenu tuunge mkono akuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, iko makosa? Harambee! Harambee! Mko tayari tutembee pamoja? Ya mwisho, huyu deputy party leader wa DCP Mheshimiwa Cleophas Malala, ndio huyu Malala ndio candidate wetu hapa Kakamega wa kiti cha gavana. Malala anatosha, atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Huyu kijana Malala ni kijana wa nguvu, ni kijana ana maono, ameona mbele, ataleta mabadiliko ya maendeleo hapa Kakamega. Kwa hivyo mimi naomba ile Barasa ni mtu ya Kasongo, si ni mtu ya Kasongo? Huyu Barasa ni one term, si one term? Huyu Barasa aende nyumbani na Kasongo. Wangapi wanasema Barasa ni one term, one term, one term? Harambee! Hi cousins. Hi kuzo. Wacha nione kura ya Cleo Malala ya kiti cha gavana ya Cleo Malala. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Haya basi, tualike sasa party leader wa chama chetu cha DAP, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Salimiane hewani hewani. Hello. Khwisero, hello. Kisa East, hello. Bakhwisero mulembe. Hebu tusalimiane hewani, mulembe mulembe mulembe. Ay, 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 ay. Muli moyo. Mwekhoyele bakeni. Mwekhoyele Riggy G. Mwekhoyele Kalonzo Musyoka. Mwekhoyele JB Muturi. Muli nafwe. Mu one term. Khembona bandu ba one term, one term, one term. Ay, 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 ay. Kwanza mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa watu wa Khwisero na Kisa East, sababu tulikuwa na kinyang'anyiro Kakamega hii hapa Kisa East na kule Malava. Wale watu wakatuvamia wa UDA na wenzetu wa ODM. Kule Malava tulikuwa na Panyako Seth aliyeshinda kiti cha Malava akanyang'anywa peupe mchana, si mnajua hiyo? Hapa Kisa East tulikuwa na kijana Ayaya na kijana Aduda. ODM, UDA walikuja kutafuta hawa vijana wetu wawili, walitaka kuwanunua eti sisi watu wa one term tusiwe na candidate hapa.
Term. Nimetoka Kisii na Fred Matiang'i ako barabarani anakuja. Nyamira yote Kisii wamesema ni one term. Juzi tumekuwa Pwani, Jicho Pevu Moha tumetembea Pwani, kutoka Vanga hadi Kiunga wa Pwani wamesema ni one term. Leo nimerudi nyumbani na wenzangu, nimekuwa Vihiga County wamesema ni one term. Nimeingia Kakamega County na hapa Khwisero, Kisa East, maje mwasemaje? Ati nini? Mulisina. Hebu nione one term tena. Hey, hey, hey. Sasa sisi tumeunganisha Kenya yote. Wakati umefika sasa, mmekuwa mnaniuliza mbona Wamalwa unakaa tu Ukambani, unakaa tu kwa Wakikuyu. Mimi na huyu Cleo na huyu Natembeya na PK tuko timu kubwa. Sasa tunarudi nyumbani. Wanasema ukarimu huanzia wapi? Umoja vile vile unaanzia. Sasa munipe ruhusa, tunataka tuunganishe jamii ya Mulembe, na tumesema hata vijana wetu ambao wasio kwa opposition wako kule upande wa broad based, na wao wamesema ni one term, wanajiita Linda Mwananchi. Mnakubali waje wajiunge na sisi? Tuchukue seneta huyu wa Vihiga Osotsi ajiunge na sisi, Sifuna ajiunge na sisi, Caleb Amisi ajiunge na sisi. Hebu nione mikono mnaosema tuungane. Basi hiyo ndio kazi iliyobaki, kuunganisha hii timu yote ili tutembee pamoja, tupeleke Kasongo nyumbani one. Mwisho, watu wa Mulembe, Ruto amejua anaenda one term. Ametuma mtu anaitwa Farouk Kibet, ako anatembea hapo na Weta, anatembea na Musalia, ati wanaanza kudanganya Waluhya ati ninyi mtapewa unaibu wa rais, ati ndio mmuongezee term nyingine. Mimi leo nimekuja hapa na manaibu wa rais wawili. Huyu Riggy G is the second deputy president of the Republic of Kenya. Huyu Kalonzo amekuwa 10th vice president of the Republic of Kenya. Na sisi Western hapa tumetoa vice president watatu. Wa saba Musalia Mudavadi, si alikuwa mtoto wetu? Wa nane Wamalwa kijana ndugu yangu, si alikuwa mtoto wetu? Wa tisa Moody Awori, si alikuwa mzee wetu? Sasa Kasongo, wewe usitume Farouk kutisha tisha sisi hapa na vice president. Hiyo sisi hatuwezi tishika, mnatishika kweli? Sisi hatutaki udeputy president, tunataka kiti chako wewe Kasongo. Uende wapi? Aende asiende jamani? Nataka sasa niwaletee the 10th Vice President of the Republic of Kenya, His Excellency Stephen Kalonzo. Karibu, Your Excellency.
Wow. Kakamega hoye! Kisa East hoye!
660, please.
Asanteni. Basi tumefika kwa Mulembe Nation leo na tunafurahi kwa vile mmejitokeza kwa wingi. Kwanza tunashangilia DCP Sikisa Ground kwa kunyakua uongozi wa ward ya Kisa East na kuweka historia. Ward zote Kenya ni 1450 na hii tayari imeingia kwa mkono ya United Government in Waiting. Na kwa hivyo na nyinyi mmeonyesha ni one term, na nyinyi hamwezi kuuziwa uoga. Na kwa hivyo tumekuja kuwaenzi na pia tukumbushane kwamba wakati umefika wa Kenya tujikomboe. Hii ni ukombozi time. Kwa hivyo nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper. Wiper. Wewe uko tayari kujikomboa? Ukishasikiliza ground vile inaongea, alafu uamue sasa haitakuwa vile tena. Hatuwezi kutawaliwa na serikali ambayo inaua watoto wetu kiholela. Na kwa hivyo nikisema harambee pia munipe nini? Nyinyi muonyesha ni one term. Harambee!
Harambee! Wiper! Komboa Kenya, Wiper! Mimi nataka nione wakombozi hapa kisha hapa Khwisero. Nyinyi mko tayari? Unajua ukombozi inaandamana wakati mwingine na umwagaji wa damu, kama vile waanzilishi wa taifa hili huko milimani. Na nafurahi sana kusikia Riggy G akisema tuunganishe Mount Elgon na Mount Kenya. These are important water towers. Mahali hapa nimesikia ndugu yangu Cleopa akisema atapatieni maji. Hii inatokana na mlima kama Mount Elgon. Kwa hivyo tukiwa hapa leo, nataka tueleze Ruto kwanza kwamba tunajua ana mpango wa kuiba kura na sisi tuko tayari kumtimua kule. Nyinyi mko tayari? Nyinyi mko tayari? Hey, unajua mimi na Raila tulikuwa tunasema wakihesabu tunahesabu. Wakijumulisha tunajumulisha. Wakiiba, lakini wakatuibia. Kwa hivyo hii timu sio ile ya Raila alikuwa anaibiwa. Hii ni timu ambayo haiwezi kuibiwa. Hii ni jeshi wananchi ambao wako tayari kujikomboa na kukomboa nchi yao. Juzi sisi United Alternative Government tumetoa makadirio ya bajeti ya mwananchi, ile tunaita People's Budget. Tukasema kwa mfano tutaregesha Linda Mama, tutatoa hii wizi inaitwa SHA. Si namna hiyo? Wangapi wako tayari kuunga mkono hiyo? Tukasema tutaondoa wizi wa affordable housing, ni makateli, wizi mtupu. Tukasema tutaregesha bei ya mafuta kutoka 232, 232 tu shilingi 170. Hiyo Kasongo hawezi, na hiyo peke yake itarudisha gharama ya maisha. Tumeona vile nyinyi mnafanya kazi kwa bidii. Mama mitumba tumeona hapa mitumba, hata alikuwa karibu anataka kutoa ushuru zaidi kwa mitumba. Nyinyi hamjui, hata ukitumia mtoto wako hapa, yule ako Mombasa anataka kutumia mzazi pesa kwa M-Pesa, Ruto ananyakua ingine kwa hewa, yaani anatoza ushuru hata simu ambayo pesa unatumiwa na mtoto wako. Hiyo yote tutaregesha, na tuna ujuzi na tuna uwezo, na Kenya imeamua. Je, nyinyi umeamua watu wa Khwisero? Mumeamua watu wa Khwisero? Hebu tuamue kama, kwa sababu ushindi wa kwanza mumeonyesha, sasa msikome, msonge mbele. Na tukiwa hapa, hata elimu Kasongo ameharibu kila kitu. Mimi nilikuwa waziri wa elimu wakati mmoja. Nadhani makosa kidogo nilifanya, niliondoa ile kuchapa watoto na kiboko. Hiyo niliondoa. Lakini kulingana na sheria za watoto duniani kote, hivi tunavyozungumza, kuonyesha uharibifu wa elimu, hata shule zetu watoto hawasomi, zinafungwa kwa sababu watoto wameumia kiakili. Sasa watoto wanarundikana, ile inaitwa year 10. Tumepata habari sasa hii tukiendelea, wale watoto 16 waliuawa Gilgil, walichomwa moto na watoto wenzao. Tukiwa hapa mazishi inaendelea na kina Sifuna wako huko wanawakilisha sisi zote. Kwa hivyo naomba tutoe kofia, tukumbuke watoto wetu 16 ambao sasa hivi wanapatiwa the final rites. Tuwakumbuke na tukumbuke wale watoto wa Kenya wengi ambao wanaumia kiakili kwa dakika moja. Asanteni na Mungu apumzishe maisha ya watoto wetu hapa. Shule nyingi zimefungwa, Alliance, Loreto, kila mahali, hata hapa. Na unajua sababu ni sababu elimu.